Jua kama watu watakuwa wamekutana katika mchana wa Ramadhani na mtoto akipatikana, huyo mtoto anakuwa ni wa halali na anakuwa ni wa mke na mume, au inakuwa namna gani? Kwanza kabisa tujue kwamba kukutana katika mchana wa Ramadhani ni dhambi kubwa, ni minal kabair, ni katika madhambi makubwa, kwa sababu imekatazwa, na hata ukiangalia kafara yake ni kufunga miezi miwili mfululizo au kuwalisha maskini 60. Sasa ukiona kazi ilivyokuwa kubwa namna hiyo, maana ni dhambi kubwa hiyo, mtu kumwingilia mchana mkewe, seuze mtu kufanya zinaa, basi hiyo hata haijaelezwa huyo mtu atakutana wake, lakini mtu kumwingilia mkewe mchana wa Ramadhani kafara yake ni hiyo. Sasa je, ikiwa mtoto atapatikana baada ya kuwa watu wameingiliana, mtoto huyo ni mtoto wa ndani ya ndoa, ni mtoto halali, wala sio wa mke peke yake, kama ambavyo kwa upande wa zinaa, kwa maana mtu akizini na mwanamke ambaye hajamuoa, basi mtoto akipatikana basi anakuwa ni mama peke yake, ingawa kuna kauli za wanachuoni katika masala ya kumlea na nini, hayo tuachane nayo kwa sasa. Lakini usahihi ni kwamba mtoto huyo akipatikana biidhnillahi subhanahu wa ta'ala anakuwa mtoto wa ndani ya ndoa na ni mtoto halali, lakini kafara ile lazima ifanye kazi, ima kufunga siku 60 au kuwalisha maskini 60. Kwa hiyo huyo mtoto inshallah anakuwa hana tatizo, ni mtoto halali biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, lakini watu wake au wazazi wake hao wanakuwa wameingia katika dhambi hiyo, na lazima walete kafara hiyo na istighfar kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kosa walilolifanya. Na vile alikuwa na swali lake la pili, anauliza kama watu wana kikundi hao wanakusanya fedha alafu kisha wale wana kikundi wenyewe wakapenda kumpa yule mkusanyaji kiwango fulani cha pesa, je, hiyo inakuwa ni riba? Hapana, haiwi ni riba. Hiyo inakuwa ni kama vile kumchangia kwa kazi anayofanya kukusanya zile fedha zao, lakini mradi ni kwamba wanakubaliana wote kwamba bwana, ndugu yetu huyu kwa mwezi tutakuwa tunampa 50,000 kwa kule kwake kutukusanyia pesa zetu. Sawa sawa, tunakubaliana. Na vile vile akija mtu mwingine katika wakati mwingine ikafanyika, mweka hazina mwingine nao akampa kama mshahara wake au kwa kumsaidia katika kufanyia kazi nzuri ya kukusanyia pesa zetu, basi sisi tutakuwa tunampa kila mwezi shilingi 50,000 au 100,000 au vile tutakapokubaliana kulingana na kiwango cha fedha zenu, lakini sio riba wala haina shaka ndani yake. Cha makosa ni kama kwamba atachukua yeye mwenyewe huyu mweka hazina bila wenzie kujua, hapo ndo anaingia katika makosa na madhambi, kwa sababu itakuwa ni mibabi mlango wa uwizi. Kwa hiyo haitopendeza wala haitofaa, lakini wenyewe wakiridhia fabiha neema fakulu hani'an maria, kula kwa furaha kabisa. Na